Yes, ikumbukwe siku ya Jumamosi kulikuwa kuna show ambayo ilikuwa inafanyika pale mitaa ya TIA katika chuo. Hii ni show inafahamika kwa jina la Chuo kwa Chuo. Ni show ambayo imeweza kuandaliwa na Bill Nass, lakini pia mke wake Nandy pia wakiwa pamoja wakiweza kusindikizana katika kila show. Wasanii wamekuwa ni wengi sana ambao wakiwa wanashiriki katika show hizi za Chuo kwa Chuo na performances zimekuwa ni nyingi, so far so good. Wasanii wengi sana wamekuwa wakiperform vizuri, lakini pia na mashabiki wamekuwa wakiwapokea kwa uzuri sana kwa upande wao. So the situation ambayo ilitokea siku ya juzi, siku ya Jumamosi, ilikuwa ni bwana Bill Nass alikuwa juu ya stage, alikuwa na perform ngoma yake ambaye pia walikuwa juu na Mbosso, and then mke wake Nandy pia alikuwa chini ya stage, na ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba kwa muda ule Nandy alikuwa anatakiwa kupanda juu ya stage ili aweze kuimba na mume wake bwana Bill Nass. So Bill Nass, kitu ambacho kiliweza kumkera Nandy ni kuona akiwa anacheza na mwanamke pale juu. Kuna mwanamke ambaye alikuwa anamkatikia viuno Bill Nass, na Bill Nass naye amembambia, amemshikilia pale, muziki ukawa anacheza kinoma noma. So Nandy alipokuwa pale chini akaweza kuchukizwa na kile kitu ambacho kiliweza kutokea, lakini pia akaamua kuondoka na kuweza kuacha show ile kuweza kufanya. Lakini siku ile ile pia tuliona kabisa kwamba Bill Nass mara baada ya kurudi nyumbani, inaonekana kabisa kwamba Nandy hakutaka kabisa kulala naye, hadi akaja kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram bwana Bill Nass na kusema kwamba bana ameweza kujua kwamba kuna ugumu gani wa kuweza kulala peke yake. Imagine ile siku bana aliweza kulala peke yake kutokana na the way ambavyo aliweza kumchukiza Nandy, na ndio maana hakutaka kulala naye hata usiku. Lakini sasa kilichotokea siku ya leo, Nandy mwenyewe ametoka kupost kwenye Insta story yake, akaweza kupost mdoli fulani hivi, alafu ule mdoli kwa pembeni yake chini pale umeshika perfume imekaa kinoma noma, mdoli fulani hivi mwekundu, ka perfume fulani hivi ka kinyamwezi pale chini, and then likawa limefungwa na pulizo katika picha ile, noma sana. Hii yote tu ni kuonyesha kwamba Bill Nass anataka kuweza kuomba msamaha, lakini pia inaonekana kabisa Nandy ameridhia huo msamaha, kwa sababu angekuwa hajaridhia au hajautaka, sidhani kama angeweza hata kupost hii picha. Akaweza kupost hiyo picha na zawadi hiyo imetoka kwake Bill Nass Bill Nenga. Yapi maoni yako kuhusiana na hiki? So kila ukimboa mpenzi wako anatakiwa uweze kumnunulia zawadi fulani vya kitu ambacho anakipenda. Uweza by the way, uweza kuna mtu kwamba anakuwa anapenda kitu fulani, so ukimfanyia surprise ya namna hiyo itakuwa poa na yeye anaweza akafurahi na vitu vingine vikawa sawa zaidi. Drop comment yako hapo chini kwenye uwanja wa comments, utakometisha kinoma noma.